Leo tuongee kwa amani. Tunakuwa wakali pale ambapo kuna sababu ya kuwa mkali, na tunataka tuwadhibitishie watu kwamba hatutanii, tunamaanisha. Niwapongeze kwa kweli kwa kazi nzuri sana mlioifanya ya kurekebisha bweni hili. Maelekezo yetu ilikuwa ni bweni litekelezwe, lifanyiwe ukarabati, lifanyiwe finishing ambayo inaweza ikawa kwenye standard inayotakiwa. Na maelekezo ni kwamba watumike watu wa halmashauri, wataalamu wetu, mwa-engage waje mara kwa mara kutoa ushauri unaotakiwa. Najua shule hii ni ya private, lakini shule ya private watoto wanaokuja ni Watanzania wanaohudumiwa na serikali yetu hii. Kwa hiyo hata majengo ni lazima yawe katika standard inayotakiwa na standard zinajulikana. Kwa hiyo nipitie kikao hiki kutoa angalizo kwa shule zingine zote za private na taasisi zingine zote ambazo wanafanya shughuli ya kuhudumia wananchi, wafuate taratibu zinazotakiwa na serikali. Vinginevyo tutakuja na tunaanza sasa kukorofiana, jambo ambalo tusingependa sana.
Sasa sisi, mimi ni engineer, na ulisema tukienda kule lazima tuende na wewe, na hakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unapenda niseme kama nimeridhika kiutaalamu au sijaridhika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi sote ukiacha hata kama mimi ni engineer, kwa kweli uboreshaji uliofanyika unaridhisha, naomba nikuthibitishie.
Katika ukarabati bweni la wavulana hatua zimechukuliwa. Namba 1, urefu wa dari umeongezwa na bweni limeongezwa kwa kiasi kikubwa. Namba 2, madirisha yameongezwa ukubwa na idadi yameongezeka kutoka madirisha 6 hadi 9 na yote yanafungukia nje. Mlango mkubwa yaani main entrance umeongezwa urefu na upana na unafungukia nje. Vile vile tumeongeza milango miwili mikubwa ya dharura. Namba 4, tumeboresha sakafu ya bweni kwa kuweka tiles ili kusiwe na mashimo ndani ya bweni. Namba 5, tumefunga feni 7 ndani ya bweni. Namba 6, tumeboresha eneo la kufulia nguo, yaani tumeweka masinki 20 na bomba zake zote zinatoa maji. Namba 7, vyoo na mabafu vimeboreshwa kwa kuweka tiles pamoja na bomba za mvua, yaani shower. Namba 8, pia tumetengeneza choo kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Namba 9, tumeongeza milango ya dharura, yaani exit, upande wa vyoo na mabati yanayoruhusu mwanga kupita, yaani transparent roofing, kwa ajili ya kuongeza mwanga. Namba 10, madirisha upande wa vyooni yameongezwa ukubwa kwa ajili ya kuruhusu hewa kupita. Namba 11, sehemu ya watoto ya kupigia mswaki imeboreshwa hasa mfumo wake wa mabomba.
How many are you are going to pass mathematics? Raise up your hand. How many are not sure very much?